Kwenye kipindi kizuri pendwa cha My Dream Boat. Uko na mimi Doctor. Love Sylvester Paul, lakini leo niko na mtumishi wa Mungu Noel Bernard Tenga. Ana vyeo vingi, lakini nimkaribishe kwanza aweze kuongea mawili matatu, atuambie yeye ni nani, Noel ni nani, anafanya nini na nani na nani. Alafu leo tutaingia kwenye kipindi kizuri kabisa ambacho kuna mambo mazuri tunaanza kuzungumzia kuhusu ndoa ni nini. Kwa hiyo karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Hivi amina.
Bwana asifiwe sana.
Noel ni nani na anafanya nini?
Amen. Kwa majina naitwa Noel Tenga kama ulivyonitambulisha, na ni mtumishi wa Mungu kama ulivyonitambulisha, lakini pia mimi ni mfanyabiashara. Tuna ofisi zaidi ya tatu kwa maana ya shughuli tunazofanya. Tuna kiwanda cha printing kinaitwa NIM Media Publishing House.
Okay.
Tuko Magomeni Morocco Hotel. Sisi ni wachapaji wa vitabu na ni watu ambao tunachapa mabango, tunatengeneza mabango, media, issue yote na issue inayohusu media tunafanya. Lakini pia tunashughulika na taasisi za kidini ambayo ninayo taasisi ya kidini inaitwa Christian Outreach Dar es Salaam ambayo yenyewe inapeleka injili kwa mataifa mbalimbali, lakini sana sana tumekaza kuweka empowerment kwa wachungaji, kuwafundisha kuhubiri, kuwasaidia huduma, kukuza makanisa, kuempower maeneo ya uandishi wa vitabu na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tunacho kiwanda cha tailoring chenye kiko Kijitonyama. Vyote ni vitu ambavyo ninashughulika kuviongoza. Lakini mwisho na kubwa kabisa, mimi ni mwandishi wa vitabu, yes, na mwalimu wa masuala ya ndoa na habari njema ya Kristo.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa leo tuko na mtumishi wa Mungu na ana vyeo vyote lukuki kama alivyosema, lakini katika meza yetu leo tunataka kuzungumzia ndoa ni nini, ndoa ni nini. Na kuna baadhi ya waandishi walisema ndoa ina maana mbili. Moja, ndoa ni maandalizi ya matimilizo ya ndoto ya mtu. Mbili, ni maandalizi ya mazishi ya ndoto ya mtu. Ndoa. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukafa humo, lakini kuna wakati unaweza ukatoboza. Na kuna watu ambao waliingia katika ndoa ndoto zilikufa kabisa, na kuna watu walifanikiwa kuingia katika ndoa ndoto zao zikainuka kabisa. Yaani ndoa imekuwa kama hivyo. Sasa kwako sasa, mtumishi wa Mungu, leo tuingie hapa, ndoa ni nini?
Amen. Sipingani na hao kwa sababu ziko tafsiri nyingi sana za ndoa ni nini, kulingana na mtu, kulingana na mahali, tafsiri hiyo inabadilika. Lakini tukienda kwenye msingi wa kwanza wa ndoa, ndoa ni muunganiko wa jinsia mbili, mwanamke na mwanaume, maana halisi kubwa ya kibibilia. Kwa hiyo hizi jinsia mbili zinapoungana zinatengeneza kitu kinachoitwa agano. Hii ndio inaleta maana ya ndoa. Hata ukiangalia kwa sheria ya ndoa ya Tanzania inapotoa maana ya ndoa inamaanisha ni muungano wa jinsia mbili tofauti, yaani mwanamke na mwanaume wakiungana wanapata ndoa.
Na mwanaume.
Lakini tafsiri zinatofautiana na mahali na mahali na mtu na namna anavyoelewa, lakini msingi wa ndoa uko kwenye Biblia katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 20 mstari wa 21 mpaka 23. Kuna tafsiri nzuri pale kabisa, ndoa ni nini? Ndio.
Okay. Kwa hiyo ndoa ni kama tafsiri alivyoitoa, lakini ni muunganiko au ni maridhiano ya watu wawili wa jinsia mbili tofauti waliokubali kuishi pamoja.
Yes,
Hiyo ni maana ya ndoa. Biblia inasema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
asikitenganishe.
Ndoa ni kiunganishi cha Mungu au ni Mungu, ni nani anaunganisha kwanza?
Mwanzilishi wa taasisi ya ndoa ni Mungu mwenyewe. Ndoa ilitengenezwa wakati ule wa bustani ya Edeni. Kwa hiyo aliyeianzisha ni Mungu, na yeye hafurahishwi kama ulivyosema kutengana kwa ndoa, ingawa ziko changamoto mbalimbali zinazowapelekea watu kufikia kutengana na kuachana na vitu kama hivyo, lakini ni jambo ambalo aliyeliunganisha hafurahishwi nalo.
Kutengana.
Kwa hiyo ninaweza kusema muunganishaji wa ndoa ni Mungu wake.
Okay. Kwa Mungu ndo anaunganisha ndoa.
Definitely.
Sawa.
Basi leo kwa sababu tuko na mtumishi wa Mungu, hebu tuzamezame kibibilia kwanza, tuangalie kiundani kwanza huko. Ukisoma Wafalme no Samuel wa kwanza 18:20-21 tunaweza kuona Mikaya binti Sauli alimpenda sana Daudi. Alafu watu wakamwambia Sauli, bwana jamaa, mtoto wako ashampenda Daudi. Alafu Sauli akawaza moyoni mwake ya kwamba nitamuozesha huyu awe mtego kwake. Kwa lugha nyingine, kuna ndoa ambazo ni mitego. Kweli si kweli?
Ya, niliwahi kufundisha mahali fulani nikasema ziko ndoa za mtego.
Zipo.
Zipo ndoa.
Hebu funguka mbili tatu hivi. Maanake kuna watu wanaishi na vimeo wanatuangalia sasa hivi kwamba da.
Mimi sitaki kusema wanaishi na vimeo, lakini nasema kuna kukosea kuoa au kuna kukosea kuolewa.
Si ndio vimeo vyenyewe?
Ndo okay, kwa lugha hiyo ni sawa.
Kiswahili kabisa, kwa sababu unaweza kuona huyu Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mpako mafuta wa Mungu, hana rekodi ya uzinifu, ni mwaminifu mbele za Mungu, alafu anaingia kwenye ndoa ambayo ni mtego.
Kiswahili kabisa.
Umejipanga kijana, umesoma vizuri mpaka university, umejitunza na nini, basi utengeneze maisha na mtu mwiba huu hapa.
Kwanza mpaka kuingia kwenye ndoa, kwa mtu yeyote, hata wewe hata mimi, kuna stages ambazo tunatakiwa tuzipitie.
Funguka sasa kiongozi.
Na ukiwa kama mtumishi wa Mungu, I mean kijana ambaye umelelewa kwenye maadili ya Mungu, whether ni ya Kikristo au ya wenzetu Waislamu, kuna malezi ambayo tumepewa ya msingi hata ya kutaka kupata mke, nini kifanyike. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye kwa sisi tunasema kijana ambaye uko kwenye maadili ya Kikristo na unampenda Mungu, unakuwa kuna namna ya kumsikiliza Mungu wakati unapofika kuoa.
Okay.
Kwa hiyo utakaposikia sauti na ukamwambia Mungu nini unataka, utakutana na chaguo lililokuwa la kwako. Unapokutana na chaguo lililokuwa la kwako, maana yake definitely tu itatokea ile bond kama iliyotokea kwa Adamu na
Eva.
Eva.
Okay.
Kwa hiyo bond itatokea. Kwa hiyo hicho kimeo unachokitaja hakiwezi.
Kiwezi.
Vimeo vinatokeaje? Vimeo vinatokea tunapofika kwenye wakati wa kutaka kuoa, kuna mambo ya msingi hatuyajui. Ukiangalia kwenye kitabu changu nimesema kama unataka kwenda kwenye ndoa, kuna majukumu lazima uyajue. Na ukishajua majukumu unayoyaendea, utachagua mtu wa kwenda naye ili kisije kikawa kimeo mbele yake, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke.
Au mwanamke. Okay.
Kwa hiyo kuna vipimo ambavyo unatakiwa uvijue na uende navyo kukwepa kimeo ulichokisema. Na mimi huwa sipendi kutumia lugha ya kimeo, lakini napenda kutumia mtego. Wako watu wanaingia kwenye ndoa za mtego, aidha ni mwanaume au ni mwanamke.
Au mwanamke.
Anaweza kaolewa mdada mzuri, amejitunza kanisani kwako, mcha Mungu kabisa, anafuata vipindi vyote, anafanya kazi vizuri, akaja kijana na uso wa kondoo, kwa sababu amemwona yule binti ni mzuri, ndani ni kimeo.
Kumbe ndani mbwa.
Natumia lugha yako. Kwa hiyo kile kimeo sasa kitakuja kujionyesha baada ya kuwa ameshaoa.
Hatari. Okay.
Vivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa
Daudi alikosea nini hapa?
Daudi. Sitaki kuzungumza madhaifu ya Daudi kwa sababu siku nyingine tutakuja.
Wewe kwa sababu hapa kiongozi, mimi nafikiria kabisa huyu mtumishi wa Mungu. Alafu manabii walikuwepo pale, wakina Nathan kipindi kile hawakufunuliwa kabisa kama jamaa anachukua mtego huu. Yaani kosa liko wapi? Au Mungu anaruhusu tuchukue vimeo?
Kila mtu ana neema yake. Usije kusema kosa alilofanya Daudi mimi naweza kulifanya. Hiyo nakataa. Kwa sababu siku nitakalofanya mimi inaweza kaja kingine kulichomkuta Daudi.
Zaidi ya Daudi.
Na Daudi ilikuwa ni ruhusa ya kwake kwa wakati ule, akafanya alivyofanya, lakini alirudi akaja kutengeneza. Leo siwezi kumfundisha mtu kwamba hiyo ni mtego tu, hata Daudi aliwahi kufanya. No, no, no. Ila ninachoweza kusema, jitahidi sana usiingie kwenye ndoa ya mtego.
Daudi alifanya nini? Hapa kiongozi bado hujanijibu hapa.